Tumepitia miradi yetu ya halmashauri ya mji, miradi ambayo inaendelea kutekelezwa. Kama CMT tulitaka tujiridhishe na kazi inayoendelea kwenye miradi yetu. Tuna miradi ya elimu, tumepata pesa za EP4R, pesa za kutosha, lakini tumepitia pia miradi ya afya. Tumejiridhisha na hali halisi inayoendelea huko. Kwenye miradi ya elimu tumepitia miradi ya EP4R. Mwanzoni tulipata milioni 86 shule ya msingi Nandanga. Baadaye tukaletewa milioni 96 shule ya msingi Katetele. Lakini juzi juzi hapa tumeletewa milioni 575 kwa ajili ya kukamilisha maboma 22 ya halmashauri ya mji Tunduma. Kwa hiyo tumepitia baadhi ya maboma na baadhi ya hayo madarasa ya awali ambayo yamejengwa, lakini pia tumepitia jengo la walimu 2 in 1, jengo zuri kabisa la kisasa ambalo liko katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Hizo hela zote ni za EP4R. Kwa kweli tunaipongeza serikali kwa kiasi kikubwa sana kwa kuleta hizo hela. Imekuwa ni chachu kubwa kwa maendeleo ya wananchi wa halmashauri ya mji Tunduma. Lakini kwa leo pia tumefanikiwa kupitia mradi wa ujenzi wa hospitali yetu ya mji wa Tunduma, hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Hospitali hiyo ukipiga mahesabu ya mradi mzima utagharimu 9.5 billion, lakini tunatarajia ku review ile BOQ na tutatoa ushauri mkoani, tutatoa ushauri TAMISEMI ili tupate sasa standard nzuri inayotakiwa, ili mwisho wa siku tupate fedha ambazo zitakamilisha huo mradi kwa muda mfupi na wananchi wa Tunduma wapate huduma ya afya, kwa sababu mji wa Tunduma una population ni kubwa sana, na hiyo hospitali isipokamilika ndani ya muda mfupi au ndani ya kipindi hiki, bado changamoto ya huduma ya afya ni kubwa kubwa sana. Kituo cha afya cha Tunduma kinahudumia wagonjwa wengi sana sana sana. Ni kituo cha afya, lakini ukiangalia wagonjwa wanaohudumiwa na kile kituo ni sawa na wagonjwa ambao wanahudumiwa na hospitali labda ya rufaa au hospitali ya mkoa, kwa sababu hapa tuko kwenye junction, watu ni wengi ambao wanahitaji huduma, watu ni wengi sana ambao wako kwenye riski ya magonjwa ambayo yatahitaji huduma. Kwa hiyo kwa kweli hospitali yetu ile ambayo sasa hivi iko kwenye ngazi kubwa sana ya ujenzi, ambao ujenzi unajengwa na TBA. Mwanzoni ulisuasua, lakini sasa hivi tunaenda vizuri. Kwa kweli tunaenda vizuri. Kwa mwaka wa fedha huu 19/20 tumetengewa milioni 500 na serikali kuu. Kwa hiyo tukizipata hizo hela zitasogeza kidogo kwa ile fezi ya kwanza. Bado tuna changamoto kubwa sana ya kupata hela ili huo mradi ukamilike na wananchi wa Tunduma wapate huduma ya afya. Kwa kweli baada ya kupitia miradi kwa leo tumepitia kama miradi 12. Miradi yote ya elimu na huo wa afya inaenda vizuri, inaenda vizuri sana. Ushauri na maelekezo tuliotoa kama management ni kuhakikisha kwamba wanajenga au wanakamilisha ujenzi kwa viwango vilivyowekwa kitaalamu, lakini ushauri au maelekezo mengine tuliotoa ni kuhakikisha kwamba kila mradi unakuwa una kumbukumbu sahihi, kila mradi uwe na faili lake, kila faili iwe na nyaraka zote kuanzia za manunuzi, receipt, madokezo yote mpaka vocha, mpaka kila kitu. Yaani faili iwe imekamilika. Mtu anapoenda anapokagua au anapotaka taarifa ya mradi husika anapata kila kitu kwenye faili husika ambalo liko katika eneo husika la mradi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mafaili mawili, faili eneo la mradi, faili lingine liko idara ya mipango kwa miradi yote, ili tusije tukapoteza kumbukumbu, kupotea kwa nyaraka za mradi husika. Kwa kweli wananchi, niwapongeze wananchi wa maeneo husika kwa miradi yote tuliyopitia. Wananchi wamechanga kwa kiasi kikubwa sana, nguvu kazi, wamechangia sana madawati, japo bado madawati hayajakamilika kwa baadhi ya maboma, na ni jukumu kubwa ambalo wanaendelea nalo wananchi.
Japo na sisi pia tumeweka hela hapo, lakini wananchi kwa kiasi kikubwa wanachangia. Madarasa karibia yote madawati yanakaribia kukamilika. Kwa hiyo tumepeana kipindi cha kukamilisha cha wiki 2, tutahakikisha miradi yote itakuwa imekamilika ya EP4R na ule mradi wa afya utakuwa kwenye hatua nzuri. Pia tumepitia zahanati ya Katete ambako ni mradi umekamilika. Ile zahanati gharama yake ni milioni 32, ni marekebisho ya ukarabati wa kukamilisha zahanati. Tayari wameshamaliza katika viwango vinavyotakiwa kabisa. Miradi inaenda vizuri kwa Tunduma, miradi inaenda vizuri, na hata ukitaka kukagua sasa kupata ile thamani ya fedha, value for money, ipo kwa Tunduma kwa sababu wataalamu tunao wanasimamia kwa ukaribu, na nimpongeza sana mhandisi wangu wa ujenzi Injinia Kisenime kwa kushirikiana na wataalamu wengine wanasimamia kwa ukaribu sana hii miradi, na ndio maana unakuta mradi unajengwa unafikia kile kiwango cha kitaalamu kinachotakiwa. Kwa kweli napata ushirikiano mkubwa sana kwa upande wa management na wataalamu kwa ngazi husika. Lakini hili pia tunalifanikisha kwa miradi yetu ambayo inatumia fedha za ndani. Tunalifanikisha kwa sababu tunakusanya mapato ya kutosha. Mwaka uliopita tumeenda 107% ya mapato yetu ya ndani, own source proper. Kwa hiyo tumeenda vizuri. Tuna imani kwa mwaka huu 19-20 tutakusanya, tutavuka kile kiwango, na yale maeneo ambayo sasa yana mapengo mapengo na miradi ambayo tumetarajia kutekeleza kwa mwaka huu 19-20 tutatekeleza yote, hakutakuwa na mapengo yoyote ile.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.